Watu wakaanza kusema meli hazitoshi, haziji, zimesusia. Narudia kusema ni mara 10 meli zisije hapa. Ni mara 10 iwe inakuja meli moja hata kwa mwaka inayolipa kodi kuliko kuwa na meli 100 ambazo hazilipi kodi. Kwa hiyo wanaopiga kelele na kusema mizigo imepungua kwa sababu meli haziji wanapoteza muda. Tena na washangaa kama zilikuja meli 60 na hazikuwa recorded, zikapakua mizigo, mizigo ile ikapita kwenye barabara zetu, barabara zikaharibika na serikali haikupata faida. Kwa nini uwe na mizigo mengi ambayo halipi kodi? Kwa hiyo cha kwanza ninachotaka kuambia na wewe mkurugenzi na waziri, wala usihangaike na watu wanaokuambia mizigo haiji. Watakuja wale watakaolipa kodi. Meli za ujanja ujanja za dili zisije hapa, zinatupotezea muda. Na wale wafanyabiashara waliokuwa wamezoea kubeba mizigo ya dili wanasema mizigo haiji hapa, magari yao yamekosa mizigo ya kubeba, wahamie kwenye bandari ziliko na mizigo. Mtu anazungumza meli haziji, wale wanataka zije meli zile za madiri. Madiri nasema hakuna, hayatakuja tena. Wenye meli za madiri wapeleke bandari zingine, na hawa wengine wakawasombee mizigo yao kule.